Karibuni sana ndugu waandishi wa habari katika halmashauri yetu ya wilaya ya Hai. Kwanza nilikuwa nataka nifafanue jambo moja ambalo limekuwa likipotoshwa kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mbalimbali kuhusiana na uchaguzi uliofanyika hasa kwenye kata ya Machame-Narumu, kwa upande wa mgombea wa kijiji ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Usari anaitwa Wilfred Michael Ritte. Sasa malalamiko yaliyopo kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba huyu aligombea, alichukua fomu lakini akaenguliwa. Sasa wanasema kwamba huyu, wanashangaa kwamba kwa kuwa alienguliwa, kwa hiyo yeye hakugombea uchaguzi na hivi hakuchaguliwa, lakini wanashangaa kwa kuwa alichaguliwa. Sasa wanasema aligombeaje? Sasa nilikuwa nataka nifanye ufafanuzi kuhusiana na hilo kwamba sisi kama halmashauri ya wilaya ya Hai uchaguzi ufanyika katika maeneo makuu mawili. Kwanza ni kwenye vijiji ambavyo tuna vijiji 62, lakini pia kwenye maeneo ya vitongoji tuna vitongoji 292. Sasa mojawapo ya vijiji ambako uchaguzi ulifanyika kwa ajili ya wenyeviti wa vijiji ni kijiji hiki cha Usari, kata ya Machame-Narumu, ambako ndugu Wilfred Michael Ritte aligombea nafasi ya wenyekiti wa kijiji. Sasa baada ya kuwa amegombea wenyekiti wa kijiji, ni kweli nyinyi mnajua kabisa uchukuaji na urejeshaji wa fomu za wagombea ulifanyika kati ya tarehe 26 mpaka tarehe 1, tarehe 26 mwezi wa 10 2024 hadi tarehe 1 mwezi wa 11 2024. Sasa alivyorejesha fomu alienguliwa. Sawa? Sasa baada ya kuenguliwa alikata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya wilaya. Baada ya kukata rufaa alishinda ile rufaa na hivi jina lake likarejeshwa, akaingia kwenye kugombea wenyekiti wa kijiji cha Usari. Na baada ya kugombea aligombea kwa tiketi ya chama cha Chadema, na baada ya kugombea kimsingi alishinda. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sisi tulimtambua baada ya ushindi huo na alikuja kuapishwa na hivi sasa hivi ni mwenyekiti halali wa kijiji cha Usari. Sasa wenzetu wanalalamika kwamba huyu mtu alienguliwa inakuwaje tena inaonekana aligombea na akashinda. Kwa hiyo nimeona nawiwa kwa sehemu kubwa niweze kufafanua na kutolea ufafanuzi kuhusu jambo hili ambalo kimsingi limekuwa likipotoshwa maeneo mbalimbali. Sasa ukweli ndio huu. Sasa ndugu waandishi wa habari, ninayo fomu yake ya huyu mgombea ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo kati yenu anaweza kasoma labda alafu muweze kusikia hii hapa. Soma, ndio fomu ya ugombea. Soma, soma wasikie waandishi wa habari. Hii hapa. Wewe soma. Haya, fomu ndio hiyo. Baada ya hapo sasa alienguliwa, sawa, lakini baadaye alikata rufaa. Barua yake ya rufaa ni hii hapa. Baada ya kukata rufaa, rufaa yake akashinda, basi akateuliwa akawa mojawapo ya wagombea. Kwa hiyo barua ya majibu ya rufaa dhidi ya uamuzi wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi hii hapa. Kwa hiyo hii ilimpa ushindi na ndio maana alienda kugombea nafasi ya wenyekiti wa kijiji cha Usari kati ya kata Machame-Narumu. Na nyinyi mnaona vyote hivi ni vielelezo, ni ushahidi kabisa. Kwa hiyo yote yanayosema kwenye mitandao ya kijamii ni upotoshaji ambao hauna maana yoyote, na sisi kimsingi tunafanya kazi kwa kufuata sheria na taratibu na kanuni zetu za uchaguzi ndizo ambazo kimsingi tumezitumia sana.